Na kuambia kama mamake ulivyomtesa hizo sikupei unless umlipe kilisho chake. Aliishi kwa hiyo miaka yote, mara ya mwisho amemfanyia madharau na tena bado ametoka na bolo huko. Unless munipe 300K siwapatii hizo. Unless unilipe hiyo pesa.
Yes.
Hakuna document.
Document usipeane madhe, usijaribu usipeane.
Hakuna document. Na sipeani.
We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika.
Sasa angalia kukasirisha. Nimekuwa
Mnanikasirisha. Nini ni
Madam June,
nikidhani hizi blender zote ni zangu.
mbaya na nyinyi wawili?
sikia nikuambie. Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
Nimekuwa nikidhani hizi blender zote ni zangu.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, na tutashukuru sana. So tuko kwa history ya June na kulikuwa na ule jamaa anaitwa Peter alikuja baadaye akasema wako na watoto sijui watatu na Dorah. Mliona reaction ya Steve. So mambo ni mingi, na kulingana na venye daktari alikuwa ananiambia ni kama hata ndio hii kesi inaanza, bado hatujaanza, kuna vitu mingi sana hatuzijui. So tutaenda tu na pesi yetu tujue, at least tufanye uchunguzi zetu, and then mambo ikiwa ngumu si tunaita daktari anatusaidia, kama tunaweza jisaidia si tunajisaidia. So mnakumbuka daktari aligusagusa Dorah kidogo, lakini baadaye akasema aliona kwa kio yake ni kama huyu Dorah kuna mtu fulani ako nyuma yake na kuna mtu fulani anahusika kwa kupotea kwa documents za June hapo. So kuna mgeni Dorah alituletea hapa, ametuletea hapa after pressure mingi nimempea mimi na daktari pamoja na June na mama June, na tutasikia ye ni nani huyu mgeni, anatoka wapi, anataka nini, na hii kesi ya documents za June kupotea, documents za mtoto wa June kupotea zinamuhusu kivipi, yani unaelewa? So tutasikia kwaje, and then from hapo tutajua itakuwa vipi. Kwaje June?
Mi niko poa, bado tu tunatafutana na documents.
Tutazipata tu majaliwa. Nimeona Dorah pia ako somewhere willing kucooperate na sisi, so I think from hapa mambo tu itakuwa fresh, tutajua venye iko. I think after daktari alimguzaguza kidogo, macho ilifunguka. Ukoaje mama June?
Niko salama.
Maisha inakupelekaje mami?
Niko salama. I hope leo tutakuja kupata justice ya mjukuu wangu na mtoto wangu. Tukipata documents za mjukuu kwenye ziko, ndio tukue na the way forward, tunaanza wapi. Yeah.
Ukoaje madhe?
Niko poa.
Maisha inakupeleka vizuri?
Naendelea tu na kung'ang'ana.
Ni kung'ang'ana tu, hakuna budi. Ukoaje Dorah?
Niko poa. Sina maneno mingi mimi.
So unajua leo ndio umefanya tukakuja hapa. Nakumbuka last time daktari alikugusagusa kidogo mwili, sijui sasa unafeel aje after ule Peter amekuja kidogo kidogo ndiachokilia maumivu, sasa uko aje?
Naendelea tu kutulia.
Kuna zile documents za mtoto wa June hapa, kuna ile ilikuwa birth certificate, ilikuwa na mapicha na manguo, si ndio?
Na passport.
Na passport. Ulikuwa umesema wewe ndio uko nazo. After daktari alikuja ulikubali wewe ndio uko nazo, but baadaye daktari alisema kuna mtu alikuwa nyuma yako, ndio wewe ukabidi uibe zile documents za mtoto mdogo, mtoto wa huyu June. So after daktari amekupea kiboko, ulisema utacooperate na sisi. Leo umesema uko na mgeni anahusika na hii story. Huyu ni nani umetuletea hapa?
Huyu ni mamangu. Mamangu kunizaa, kunilea. Yeah.
Na June anamjua?
June anamjua. Amemwona mara kadhaa. Yes.
Unajua huyu madhe?
Nimenamjua, amekuwa akikuja kwangu na nimemtibu.
Umemtibu?
Yani nimemlipia hospitali.
Kwa hivyo umeconfirm ndio mama ya Dorah?
Yeye ndo mama Dorah, yeye ndo mama Dorah.
So Dorah, umetuletea mamako mzazi. Si hatujui mbona umetuletea mamako mzazi. Reason wewe ndio unatuletea mamako mzazi, wewe ndio unaweza jua, si ndio? Sisi tumekuja hapa tukidhani tunaletewa documents, kumbe unatuletea mamako mzazi. Kwa nini umetuletea mamako mzazi instead ya kutuletea documents za mtoto wa June hapa? Labda una sababu zako, si hatujui.
Unajua Oscar, juu niliona nileta mamangu, juu pia nilimwelezea story venye imekuwa, anajua everything about kenye kimekuwa kikiendelea, anajua. So nikaona acha nimlete tu pia nyinyi leo, at least asiseme namdanganya, aone kitu ya ukweli yenye inaendelea hapa.
June sasa.
Like my mom, nimemleta sasa ndio aelewe na aone what is happening. Juu nishamwelezea all the story.
Yeah.
So unasema huyu madhe alikuwa anakuja kwako?
Huyu madhe amekuwa akikuja kwangu, tumekaa na yeye, namjua kabisa kwa undani.
So vitu mingi zilikuwa zinafanyika kwako, uko probably sure anazijua.
Of course. Niko very sure. Juu kama ni mtoto wake alikuwa anafanya, si of course anamwambia kama mamake.
Sasa Dorah, unajua before utuambie ulikuwa unataka mamako ajue vitu zilikuwa zinaendelea na nini na nini, si tunaweza uliza hiyo mambo ya documents kwanza, unaelewa? Ndio tujue sasa kama zitaletwa ama ziletwe. Hizo documents nani ako nazo? Juu daktari alisema tuongee na wewe tena. Juu after alikupea kiboko uliona ilikuja ikatulia kukupea ile kiboko kali. Hizo documents nani ako nazo?
Documents ziko.
Na ziko na nani?
Ziko na mamangu.
Huyo hapa ama mama ya Steve.
Mama yangu huyu kunizaa, si mama ya Steve ako nazo.
Madhu, uko na documents za huyo mtoto?
Hapana, sina mimi. Na hasa mnataka za nini? Na mnaulizia za nini?
Si ni mtoto wangu. Mtoto si ni wangu. Documents si ni za mtoto wangu. Mimi kama mama yake sinafaa kumuuliza. Sinafaa kuulizia documents za mtoto wangu. Mimi ni sijakuja hapa mwanze kutuzungusha hivi. No.
Nani amesema tunakuzungusha?
Nimekuja hapa kupatiwa documents za mtoto wangu.
Nani amesema tunawazungusha?
Mam, nauliza.
Nani amesema tunawazungusha?
Mamako anatuuliza maswali zinakaa ati mnataka za nini? Kwani ni za nini?
Umeulizwa uko na documents za mjukuu wangu ukasema hauna. Tena ukaanza kuuliza tunazitakia nini? Uko na documents ama hauna?
Na ndio nimesema tena sina. Siko nazo.
Ziko?
Ziko.
We, Documents za mtoto wangu ziko wapi?
Nini? Wewe unataka zikuwe wapi jamani? Unataka zikuwe wapi?
Si wewe ndio ulizichukua?
Eh?
Wewe si ndio ulichukua documents za mtoto wangu?
Nini mnataka na hizo documents?
Sasa hakuna kitu tunataka kufanyia documents sisi.
Nini mnataka na hizo documents?
Hakuna kitu tunataka kufanyia.
Na ni nini mnataka mnatuzungusha?
Na mnazificha za nini?
Nani amesema tumezificha?
Ni zenu, ni zenu.
Nani amesema ni zetu?
Ni zenu.
Unajua pia wewe unaongea kama mtu mwenye anafikiria jamani. Ai? So kama mtu anafikiria.
Mtupatie documents.
Si mtupatie documents.
Ah, mnabo.
Mama Dorah, najua mali ulikuwa umetoka, kuna shughuli umewachana nazo ukakuja hapa kwa hii mkongamano, si ndio? Na hujakuja hapa sababu ati hakuna pesa yote unapewa, hakuna pesa yote unapewa ndio ukafanya ukajileta hapa. Umejileta hapa sababu kuna there's a case to answer. So hakuna haja to waste time yako, hakuna haja to waste time ya June. Unaona? Tuambie tu kweli. Dorah alikupea hizo documents za mtoto, na kama alikupea mbona uko nazo, na kama uko nazo sababu ya wewe kuwa nazo ni gani?
Na unapanga kurudisha lini?
Kwake alinipea kama mama yake. Na akinipea kama mama yake, alinipea nimwekea akijua ziko pahali pazuri.
Oh, juu mtoto ni wake?
Sio mambo na mtoto na ni zake.
Nani amesema sasa mtoto ni wangu? Nikimpea nilikuwa na sababu ya kumpea ziweke.
Si upunguze mdomo.
Sawa, na niutulie.
Madhe?
Akinipea alinipea kama mamake. Akijua nikiwa mamake ako safe na akinipea. Na alikuwa na sababu ya kunipea. Hawezi tu chukua vitu zako na aniletee. Angeniletea bila sababu.
Na sababu ya kukuletea ilikuwa gani?
Sababu ya ilikuwa by the sababu yako ya kupeana ni nini?
Na sababu ya wewe uziweke ni gani? Na sababu ya ukatalie ni gani?
Nani amesema tumekatalia documents?
Si mtupatie basi.
Madhe, by the way, sitaki kukudisrespect. Ni either utulie tuongee ama useme venye
Tupatieni documents. Tupatieni documents.
We utaongelesha mamangu venye
unataka. Unasikia?
Tupatie documents.
unataka pia wewe.
Hata wewe mtu akisha mamangu venye mnataka.
Tutamuongelesha juu documents za mtoto wangu ziko wapi?
Sawa. We, she's my mom bwana.
Hizo ndo nataka.
Hiyo inaweza wewe.
So how does that concern me? How does that concern me?
Ni umuongeleshe vizuri or else unasikia?
Aya, mtuambie documents ziko wapi masaa? This is what
Umesema uko na
Hata si
we have.
documents.
masaa.
Ziko wapi documents za mjukuu wangu?
Na niko nazo. Na ndio nikuwe nazo, kuko na sababu ya nikuwe nazo.
Sababu ya ukuwe nazo ni gani?
Yes, sababu yako ni nini?
Aya, mliishi na mtoto wangu. Mlipoishi na mtoto wangu, ulimtesa kiasi gani? Alipitia gani kwako?
Wewe,
Najua kila kitu.
we, ati nilimtesa?
Yes.
Najua kila kitu, na hata
Mamangu anajua kila
Sikieni
wakati nilikuwa
kitu.
hawa.
huko niliona.
Sikia hawa.
Najua kila kitu.
Uliona nini? Ulikuwa unaona nini madhe?
Mlikuwa mnamtesa na mlikuwa mnamfanyia madharau. Akitoka huko alitoka na madharau mingi sana. After hiyo wakati wote. Kwa hivyo
Unanifukuza kama umbwa. Simply because umepata nimelala na bwana yako unanifukuza.
Oh. Ulikuwa unataka nikukalishe?
Ulijua ninaenda wapi? Ulijua naenda wapi?
Madhe kabisa kabisa unaweza sema mtoto wangu alitesa mtoto wako.
Yes.
Na ukijua vizuri kabisa mtoto wako alikuja kuharibu ndoa ya mtoto wangu. Ukijua vizuri kabisa hata ukiu mtoto akikuja ushago unafanyiwa shopping.
Leave alone that.
Umepelekwa hosi na mtoto wangu.
Na pesa zangu. My own money.
Kwani watu mwanadamu hana asanti?
Ulimpeleka we madheni utulie. Alimpeleka hosi. Mamangu alienda hosi, nikapigia mtoto wako nikamwambia aje hakuna pesa ya kulipa bill, anilipie anikate kwa mshahara. Akasema aje sitakukata kwa mshahara, nitalipa willingly.
Wewe ukinipigia ulikuwa unafanya nini? Huyu msichana alikuwa analia.
Kwani kulipa willingly ni kukua nini?
Si ukinipigia ni machozi ulikuwa unalia?
Kulipa willingly si ni kukusaidia.
Sasa juu nilikuwa nalia, si ulilipa willingly?
Hiyo siku kusaidia.
Hiyo si kukusaidia.
Nilikwambia ukate kwa mshahara.
Hiyo siku kusaidia.
Hiyo ni
Ilikuwa kata kwa mshahara, ilikuwa mshahara.
Kusaidia. So hiyo ni kukutesa, si ndio?
Mbona hukukata?
Hiyo ni kukutesa.
Haya. Kuavoid hii mambo yote, documents juu uko nazo na uko nazo kwa sababu ni sababu gani uko nazo juu umesema tunatesa mtoto wako, nini mnataka aje?
Niko na sababu kwa vile aliishi na nyinyi. Dakika mwisho mlimfanyia madhalau. Ile madhalau alitoka nayo kwao, hata kama alilala na bwanako, mlimfukuza kwa madhalau.
Unataka nimfukuze aje?
Sasa Mnajilipa nayo.
Kiheshima.
Naye kama tunajilipa na document.
Ngojeni mama Dorah ongee, eh?
Lazima angefanya hivyo. Si aliishi kwako?
Yes.
Dakika ya mwisho baadaye mkae vizuri, mkae msul. Si wewe ulimfanyia madhalau na ukamfukuza. Na ulimfukuza after na ni usiku. Kama ni wako afukuze usiku ungefanya aje?
Na wewe nikuulize, ingekuwa bwana yako amelala, mtoto wako, ingekuwa ni mimi nimelala na bwana yako, ungefanya nini?
Hata hiyo ndo swali ni mimi niko nayo Mama Dorah.
Ungefanya nini? Niambie mama yake, ungefanya nini?
Ingekuwa tuseme ni bwana wako umepata akilala na house help wako, umenotice, ungefanya nini? Ungekaa na house help wako mjaribu kusolve ama ungemwambia out nenza weenda?
Ungefanya hivi, si amekutufanyia kazi hiyo miaka yote na amekufanyia na utulivu na kwa heshima. Kwa nini hungeniita hata kama mamake unitafute vile nimeishi kwa kama nimewahi tembea, uniite tu tuongee kama watu wazima badala ya kumfanyia madhalau usiku. Kwa nini ukamfanyia madhalau usiku?
Mwambie.
Nikuulize, maji inaweza zoleka? Yakimwagika yanaweza zoleka?
Kama mzazi hungeniita, kwa heshima tu ya mzazi, kama mzazi hungeniita, haizoleki. Sikatai.
Nikuite nikwambie nini? Nikuite nikwambie mtoto wake amelala na bwana.
Wewe uliita mama yako kamwambia story, ungeita mamangu pia. Ndio maana pia mimi nilimuita.
Mbona ungeambia mama yako na ni wewe ulifanya?
Nilimwambia.
Alafu na nataka ulikuwa unataka nikute tuongee nini madhe?
Okay.
Tunaongea nini? Mimi sijakuja hapa tuanze kupelekana hivi kurukutuku. Hapana, tumewauliza documents za mtoto wangu, mjukuu wake. Ziko wapi? Zinafanya nini? Na mnapanga kurudisha lini?
Hiyo tu ndio Hiyo tu ndio tunataka kujua.
Hiyo tu matatu.
Umetoka kuambiwaje sahi? Documents we nitajibu. Documents mwambiwaje ziko? Sawa.
Tunazitaka, mnatupatia lini ama mko nazo mtupatie?
We want them. Instantly.
So mama Dorah unasema mtoto wako alikuwa anateswa sana na akiwa anaishi na June. Dorah, naweza taka kukuuliza, tukiwa pale airport ulikuwa unapea nani, reason ulikuwa unaambia nani June hizo vitu zenye zilikuwa zinafanyika kati ya wewe na bwana yake ni sababu ulikuwa unasema June anakutreat vizuri, she's always been good for you, with you, hajakuwa akikukosea. So na mama yako anasema the opposite. So kuna time June alikuwa anakutesa, juu ni new information. Sijaisikia ukisema ulikuwa unateswa ama nini.
Okay. Unajua time yenye nilikuwa na ball, mamangu hakuwa anataka nifanye kazi, yes. But sasa like ile Niko kwa June sasa.
Sasa hiyo uko kwa boma ya June.
So mamangu akija akiona nafanya kazi nikiwa na mimba, alikuwa ana feel, unaelewa? So Anajam.
Anamjamisha.
Unaona sasa hiyo ndo like anamaanisha ni maana nilikuwa nateswa.
Shule ukafunze maana ya mateso.
Wewe wachana na mama yangu, unasikia? Na niutulie niongee nonsense. Sasa unaona hiyo sasa like kufanya kazi nikiwa na ball ndio anamaanisha nilikuwa nateswa.
Sasa madhe, time mtoto wako alikuwa na ball, ulikuwa unasema June anamtesa.
Alikuwa anamtesa hivi. Bwanake ama bwanako si alikuwa anajua mimba ni yake. Na alikuwa afaye atulie. Maana hata akimpea mimba, si alikuwa
Kwa boma ya wenyewe. Alikuwa atulizwa kwa boma ya wenyewe.
Akimpea mimba hakuwa anajua ako na bibi. Akimpea mimba.
Na sasa wakienda wahanyiane na huko wapate mimba, alikuwa atulizwe kwa nyumba ya wenyewe.
Na huyu mtoto wako hakuwa anajua ako na bwana.
Na ndio nasema
Huyu hakuwa anajua ni bwana yake ako na bibi.
Na ndio nasema ukiita mamako hungeniita sasa tusofu hivyo tunasofu.
Ufanye nini?
Wewe uliita mamako afanye nini?
Yes.
Ni mamangu.
Hata huyu mimi niko mamake.
mimi ni mtoto wake.
Hata mimi ni mamake.
Yeye ndo angekuita. Yes, ndo angekuita.
Pia wewe ungechukua jukumu la kumuita.
Kwani nimuite na mimi nimekuajiri kazi?
Yote ilikuwa yako na mama yako na mother in law na mama ya Steve.
Nani alisema
Mkiwa hivyo na huyo Steve.
Hii yote mkiwa nyinyi watatu, hii plan yote na Steve mkiwa nyinyi wanne.
The four of you.
Nani alisema?
Mlikuwa mnakuja kutawala kwetu.
Wewe madhe, hebu jiheshimu kidogo pia wewe. Tutakuja kutawala kwako aje?
Wewe ndio utajiheshimu na ujifunze kutolala na bwana za wenyewe muone.
Huko.
Nani ana heshima?
Kulala na Steve, sasa juu Steve alikuwa bwana wako nimelala na yeye unasema mabwana za wenyewe. Huyo pia ni bwanangu. Kama ukijua hivyo. Na kwangu hatoki, unasikia?
Sasa document mnatupea
Na akinipenda
Documents mnapanga kutupea lini sasa?
Na niulize kitu kimoja. Akimzalisha ulikuwa wapi?
Si mimi ningejua aje? Ningejua aje? Mambo ya watu wawili mimi ningejua aje?
Na sikatai. Lakini akimzalisha alikuwa anajua uko na wewe ni bibi yake.
Yes.
We, unajua mimi nimejua huyo mtoto ni unajua
Steve alikuwa
umeadvise msichana wako kukaa mbali na mabwana za wenyewe.
mtoto ni wa lini?
Iko hivi, hata mimi ni mtoto wangu. Na hamkuwa na haja ya kumtesa. Kwanza unamfukuza usiku na kama agenda ulewi kwa jia.
Si shauri yake.
Niende nikufie kwa barabara ungeambia aje mama yangu ati shauri yangu.
Uko na madharau wewe mwanamke.
Tiketi yangu inaonyesha ulitoka.
Uko na madharau sana.
Sasa hiyo madharau yako utaona pale tutafikishana.
Sasa unataka nini mama?
Documents za mtoto wangu ndo tunataka.
Unataka nini na documents?
Ama wewe pase unataka je ndo turudishie? Tuambie.
Na sikatai. Kwa hiyo madharau yote na kumtesa yote, unless mumulipe pension yake.
Mom, msichana wa kazi.
Pension? That's my mom talking now.
Msichana wa kazi pension.
Mama yangu ameongea.
Wewe ni nini ulikuwa unafanya ya maana isipokuwa kulisha umbwa?
Oh, ni sawa na sikatai.
Kulisha umbwa na kulelea mtoto.
Na sikatai.
Pension msichana wa kazi.
Ukimwajili ulikuwa ati ulikuwa umemwajilia mbwa.
Kumzalia mpaka nikazalia bwana yake.
Hata mpaka na hata hebu sikiza.
We nilikupatia majukumu ya kumzalia.
Hebu tusikie.
Sikiza. Hukumpatia majukumu ya kumzalia. Yeye akimzalisha alikuwa anajua huko. Na tena kumsema ati ulikuwa umemwandikia mbwa. Na bado mbona mkasema ati ulikuwa umemwajiri kwa nyumba lako na kuambia kama mamake. Ulivyomtesa hizo sikupei unless umlipe kilisho chake.
Ati mimi
Yes.
Kwa hiyo mateso.
nimlipe? Mateso gani? Mateso gani madhe? Mateso gani? Mateso gani madhe?
Hata after kusaidiwa hiyo yote hamna asanti.
Documents nazo hampati kama mjanilipa. Watulipe madhe.
Hamna asanti.
We, unajua mama, sikiza, niko na heshima yako kama mzazi.
Wewe ulikuwa unachungulia kaburi nikikumbuka.
Asanti yako ni kumfukuza mtoto wangu. Hata hamuna adabu.
Alikuwa anafukuza kwa kile kitu yenye amefanya kizuri ama kwa makosa yenye amefanya.
Usiku. Wewe kama mzazi, mimi ni mzazi.
Asanti yake ilikuwa kulea na bwanangu.
Na wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Oh, hungetaka sasa kuita mzazi wake tuelewane hivyo tunaelewana. Sasa hivi mmekuja juu mnataka nani?
Huyu ni mtoto.
Tunaelewana nini na wewe uko patia hiyo game yote, wewe ndio master planner ya hiyo game yote.
Huyu ni mtoto.
Hakuna mambo na ati master planner wa game, hakuna kitu kama hiyo.
Si
Na by the way, let me tell you, kama mfanyi kama mamangu amesema, documents nazo hamtaziona.
Hatufanyi.
Sawa.
Hatufanyi, fanyeni kile mtafanya.
Sasa okay, yote yote 9 10. Mama Dorah, umesema mtoto wako anafaa kulipwa pension. Wafanyikazi sijui, wafanyikazi wa nyumba sijui kama wanafaa kulipwa pension ama wafai kulipwa. Lakini pia maybe sometime inaweza make sense kama mtu mfanyikazi amekufanyia kazi miaka 10, unaweza tu mpea pesa kidogo aende, ni tuseme inaweza kuwa ni hivyo ama si hivyo. Kama ni pension tuseme tu assume tu June na mama yake wako ready kutoa hiyo pension. Mnataka pension ya pesa ngapi ndio mtoe hizo documents?
Lazima watampea. Aliishi kwa hiyo miaka yote. Mara ya mwisho amemfanyia madharau na tena bado ametoka na bolo huko. Unless munipe 300K siwapatii hizo.
Kwani ulikuwa unafanya kazi kwa ofisi wewe na utuambi?
Huyo ni mama yangu amesema.
Huyu msichana kwanza hata sijamwandika na agency.
Mnilipe.
Aliokotwa huko na ikio kitakataka mnaita Steve. Alienda kamuokota na huko akamleta.
300K na ameharibu boma ya wenyewe.
Na ndio nimesema ameharibu aje? Ameharibu wapi? Ni wapi alimlepu?
Daktari atatembea leo.
Na niye tu kama alitaka amzalie, ni wapi alimlepu?
Woi.
Muulize tena.
Alimlepu wapi? Akimwambia tufanye na tufanye. Hakuwa anajua kwa na bibi.
Na yeye mbona alikubali? Mbona yeye alikubali?
Mama, ukitumana kwako kwetu msichana wako akuja afanye kazi, hii yote ndio plan ulikuwa nayo. Hii yote tu ndio ulikuwa umepanga.
Alitumana wapi?
At the end of it msichana wako akuja ashike mimba ndio afukuzwe.
Alitumana wapi?
Of course kama mwanadamu atafukuzwa tu, ndio at the end of it muitishe pesa ya kulipwa. Hivi vyote tu ndivyo mlikuwa mmepanga.
Kwa hiyo madharau na kufukuza mtoto wangu usiku, ndio nauliza kama hiyo usiku ageuliwa, mimi ningebaki na nani? Mnajiona tu.
Muulize tena.
Ningebaki na nani?
Si ako na watoto watano? Si huyu ako na watoto watano?
Sasa niko na watoto.
Si angebaki na mamako?
Hao ni wajukuu.
5 of them.
Hao ni wajukuu.
Oh, ni furaha yako, ni furaha
5 of them.
Hiyo ndio furaha yako.
yako, ni furaha yako kama angekufa.
Okay.
Ni furaha yako.
Okay. Very nice.
Sasa iko hivi, unless unilipe hiyo pesa, hakuna document, hakuna document na sipeani.
Yes. Unataka kulipwa? Documents usipeane madhe, usijaribu usipeane mpaka
Na hivyo
Sasa madhe nikuulize before tuamue kama hiyo pesa inapeanwa ama ipeanwi.
watu.
Kuna time June anasema ulikuwa umegonjeka. Alikulipia hospitali?
Na sikatai alinilipia.
Ashai kupeleka shopping ukanunua manguo zako za kuvaa?
Sikatai wamewahi nisaidia.
Hiyo ni haki yako.
Hizi zenye amevaa hizi. Hizi.
Hiyo ni haki yako.
Lakini June nikuulize, unasaidia mama ya Steve. Nini ikakufanya hadi unasaidia mama ya mfanyikazi wako?
Huyu mtoto wake huyu usimuone, this is a whole manipulator seated next to us. Huyu msichana alikuwa ananimanipulate. Ananiambia yeye ndo mwanzo na mwisho nyumbani.
Kwa familia.
Yeye ndo anategemewa. Ako na mimba. Mama yake ako hospitali amelazwa. Ni pesa ya mimba ya kwenda kuzaa atasave ama ni mama yake atalipia hospitali? Si of course ni ya mimba atasave. Akakuja akaniambia, mimi tafadhali, mimi napenda mama yangu sana na siwezi nikapenda niache sahi. Nisaidie hapa na hapa na hapa, ama nisaidie mahali utaweza. Nikaona huyu ni mtu tumekaa naye vizuri. Sikuwa najua mtoto wangu anateswa at that time, walikuwa wanakaa vizuri na mtoto wangu. Nikamwambia sawa, nitalipa. Kumbe ndo malipo. Mnataka hadi kulipwa.
Ngoja. Ngoja Oscar, acha nimuulize swali. Ama wacha niongee.
Nilimpigia simu, yes, sikatai. Hiyo time hakukuwa. Nikamwambia madhe ni msick. Oh, of course mimi sijakataa, mimi ndio tegemezi kwetu, sawa? Mimi ndio kila kitu. Mamangu alikuwa mgonjwa. Nilikuja nikakwambia aje? Na by the way nikakwambia aje? Madam, mamangu ni mgonjwa amelazwa hosi. Nilikuwa nataka umlipie bili ya hospitali, unikate pole pole. Unanielewa? Pole pole kwa mshahara. Wewe mwenyewe ukasema aje?
Lakini juu kwa utu wema.
Ngoja niongee madhe, ni nini? Sutulie niongee.
Hata mimi siongei.
Hai?
Unyamaze kwanza waongeleshane, hata mimi siongei.
Sutulie niongee. Ama nikuachie nafasi uongee basi venye nataka kuongea.
Endelea madam.
Endelea.
Nikakwambia aje unilipie bili ya OC ya madhe, unikate kwa mshahara pole pole. Ukaniambia huwezi kata kwa mshahara, utamlipia wewe mwenyewe willingly.
Wewe, tangu uzaliwe hujaisikia Wasamaria wema? You've never heard of the Good Samaritans?
Samaritan ni kwa Biblia peke yake.
Okay.
Binadamu si rahisi wakusaidie, na wakikusaidia baadaye wanatakanga malipo.
Wow.
Sawa?
So mazee unaona
Enyewe hii ni punda iko na obese. Punda.
so, mazee so unaona huyu June kukusaidia kulipa zile bill za hospitali, hakuna mtu alimlazimisha, ni alijilazimisha. Ama
Ni sawa, sikatai alinilipia na akanisaidia. Lakini pale nataka tuangalie. Hivyo hivyo tu walimfukuza kwa madharau. Hangeniita hivyo maana tunajuana. Akinisaidia alikuwa anajua mimi ni mamake. Kwa nini hangenipigia madhe? Hebu kuja tusolve kitu iko hapa badala ya madharau.
Madharau na msichana wako ameleta kiburi, amejiona yeye ni mke mwenza.
Kwa heshima ya mama na kwa heshima ya mzazi. Siwe ni mzazi.
Kuheshima ya mama gani?
Hangenipea, hebu tulia.
Sasa zenye wameuana, wamepigana, wameuana kwa nyumba, ndio ulikuwa ukuje uitwe.
Nani walipigana kwa nyumba?
Wewe ulikuwa na kiburi ukisema Steve hata yeye ni bwana yako.
Wewe ulikuwako?
Nilikuwa na kiburi.
Ulikuwa?
Wewe haukukuwa.
Sikuwa kwa nini? Kwani
Wewe
Nyinyi watu wawili.
CCTV inaonyesha, CCTV
ni story uliambiwa madhe.
Nyinyi watu
inaonyesha.
Tulia, wewe ni
wawili.
Ni nini?
story uliambiwa bwana.
CCTV inaona.
Hebu acheni niwaambie mkiwa hivyo wawili. Na munisikie na masikio. Documents za mtoto wangu.
Nasikia na nini?
Documents za mtoto wangu nitaleta daktari hapa kama mnitoi. Kama mtoi hizo documents, tuite daktari.
Hata mkimleta anakuja kufanya nini kama mjatulipa pesa? Ni either mlipe pesa tuwapee documents hivyo tu.
Sawa. Sawa. Tutaita daktari na mtupe documents.
Sawa. Sawa. Acha tumuite basi.
Tuite daktari. Mi by the way, mi naona tuite daktari. Juu tunaambiana nini? Documents zangu ndo mnakwamilia? He, zitawakula, ngojea muone.
Tuite daktari juu hapa huwezi deal na watu wenye ulifanyia wema na wanataka kukulipa kwa ubaya, hata hawana aibu.
Ukweli.
Anasema vizuri sana, aliambia June akate kwa salari yake, lakini June kwa kuwa tu mzuri akakataa, akachukua mama yake kama mzazi akamlipia bill. Hiyo yote hawaoni, imekunywa maji hivyo.
Enyewe punda ni punda.
Tuite daktari.
Daktari. Daktari.